Hizi ni sifa za watu waliozaliwa mwezi wa tatu Machi kuanzia tarehe 21. Sifa kwanza ni mwenye maamuzi yasiyopinda na mtendaji mzuri wa kazi. Watu hao wanafahamika kuwa na msimamo mikali kwenye mambo yao. Anategemea makuu juu yake mwenyewe na kutoka kwa wengine. Pia ni mwenye kujitegemea na mwenye ari ya hali ya juu. Huwa ana uthubutu wa kujaribu mambo makubwa na pia ni mwanzilishi wa mambo na mara nyingi huwa mbunifu wa vitu. Ana sifa ya uongozi. Watu waliozaliwa mwezi wa tatu huwa ni waongeaji sana. Ni mwenye hisia kali na asiye na mvumilivu. Mwaminifu kwa marafiki na hata familia. La mwisho ni kwamba kwenye mahusiano ama mapenzi anajali sana. Anampenda mpenzi wake kwa kumjali mno na mwenye hisia kali sana za mapenzi. Hao ndio watu waliozaliwa mwezi wa tatu. Tukutane kwa watu waliozaliwa mwezi wa nne, April.